Tunajua ya kwamba tuna shule nyingi Tanzania na zimekuwa zikiwa zinapata changamoto ambazo hizo changamoto baada ya kufanya research tukaona hilo eneo tuweze kujiwekeza katika kidijitali. Kwa hiyo basi kwa kutokana na kuweka iko tulikuwa tunawaomba au kuinsist kwa wale wamiliki wa mashule kuweza kutembelea kwa ajili ya kuweza kupata huduma. Katika huduma yetu hii tumeigawa katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni lile kundi ambalo ni la administration ya shule kwa kuangalia zile business process ambazo wanaweza kuzifanyia kazi na tumeweza kuziautomate na kuziweka huko. Vitu kama uandikishaji wa wanafunzi au tunasema administration parts. Sasa mwanafunzi badala ya kuweka kumbukumbu zake katika daftari, badala yake unaweza ukaweka moja kwa moja katika mifumo yetu, na hivyo basi kumwezesha mwanafunzi kuweza kuwasiliana na shule kwa maana ya kwamba kila taarifa yake ambayo iko pale mzazi anaweza akawa ameweza kuiona kwa kupitia application ambayo tumeitengeneza kwa ajili ya wazazi, kwa ajili ya mawasiliano na pia na shule. Lakini pia vile vile kuna eneo la accounting ambalo hili ni eneo shule kama shule yenyewe inakuwa ina uwezo wa kuweza kuona malipo yote ambayo yanafanywa na wazazi na hivyo kuweza kujua mwanafunzi yupi anadaiwa kiasi gani na mwanafunzi yupi amekamilisha. Na pia vile vile tuna uwezo, mfumo pia umeweza kuungana na mifumo mingine ya serikali kwa ajili ya kufanya receipt printing, ikiwepo receipt za TRA na receipt nyingine. Lakini pia vile kuna eneo ambalo tunaliita la e-learning ambako shule inaweza ikaweka taarifa zake kwa maana ya masomo, aidha masomo kwa maana ya mwalimu mwenyewe anaweza kama amejirekodi vipindi afu akaviweka huko, na wanafunzi wakiwa nyumbani wana uwezo wa kuaccess hiyo. Hiyo inawezesha pia wanafunzi badala ya kuweza kukaa nyumbani kuangalia katuni wakati wa jioni au wakati wa weekends, badala yake kuweza kujifunza kwa kupitia mfumo wetu huu. Lakini pia vile vile tumeweka kitu kinachoitwa communication. Hili ni eneo ambako mzazi kwa sasa hivi inahitajika mpaka afike shule kuweza kujua taarifa za mwanafunzi mtoto wake. Lakini kwa sisi katika mfumo wetu imewezesha ya kwamba mawasiliano yanafanyika kimtandao. Kwa hiyo walimu wanakuwa na uwezo wa moja kwa moja kuweza kupeleka taarifa kwa mzazi kwa kupitia application na kwa kupitia pia SMS zake. Kwa hiyo ni maeneo muhimu ambayo tumeyaweka ya kuyafanya ya kwamba mfumo wetu uweze kuwa mmoja wa mifumo bora zaidi katika kuwa offered katika nchi yetu. Na sasa mzazi anapotaka kulipa hizi school fees anafanyaje? Ana njia mbalimbali. Njia ya kwanza ni kuweza kuitembelea kwanza kwenye branch zetu kama yupo karibu na branch, lakini pia kama yuko mbali ana uwezo wa kutumia mobile app yetu ambayo ina uwezo wa kuweza kufanya kulipa malipo haya. Mzazi anachotakiwa kuwa nacho, anatakiwa tu kuwa na control number ya mwanafunzi au registration number ya mwanafunzi ambayo atakapokuwa ametembelea katika tawi letu au atakapokuwa ameingia kwenye mobile yetu, basi atakuwa na uwezo wa kufanya hayo malipo. Tunajua sasa hivi Watanzania wengi wako busy, watu wako katika shughuli mbalimbali. Kwa hiyo badala ya mzazi kukaa nyumbani na kusema sasa nitembelee, niwashe gari, niweze kwenda benki, badala yake kwa kutumia Equity Mobile App anaweza akaingia huko, akaingia na kuweza kufanya hayo malipo bila yeye kuweza kuja hapo. Kwa hiyo ule muda wake ambao angeweza kutumia barabarani, mafuta ambayo angeweza kutumia barabarani, badala yake anakuwa tu amekaa nyumbani na kuweza kulipa haya malipo. Lakini pia vile vile kwa wamiliki wa mashule, kwao inawarahisishia wakuu wa shule management, haihitajiki kuwepo siku ya kufungua shule kwenye eneo la shule ili kuweza kucollect his fees. Badala yake mwalimu anaweza akawa amekaa nyumbani, wanaweza wakaingia tu kwenye mfumo moja kwa moja na kuweza kuona jinsi malipo yanavyoingia, ni mwanafunzi yupi amelipa, nani anadaiwa. Na pia vile vile badala ya kumpigia simu mzazi moja kwa moja, wanaweza tu kuamua kutuma message ambazo zile zinaweza kwenda moja kwa moja katika simu za wazazi, kwa sababu katika part ya onboarding tunapomonboard mwanafunzi katika mfumo pia tunaweka pia na taarifa za mzazi au mlezi. Kwa hiyo moja kwa moja shule inaweza ikawa inawasiliana kwa kutumia message au kwa kutumia taarifa ambazo tunazituma kwenye application ya mzazi ili aweze mzazi kuweza kupata hizo taarifa. Kwa hiyo hizo